Ziko tetesi, wako baadhi ya watu wanasema Chama cha Mapinduzi kinahonga pesa kwa baadhi ya wanasiasa ili waweze kujiunga na chama hicho kwa madai ya kwamba wanatapewa vyeo na vitu kama hivyo. Ni kweli?
Si kweli. Hilo ndio jibu la mwanzo, lakini niende na ufafanuzi. Bahati moja mbaya sana upinzani wanayo kipindi hiki, na bahati hiyo mbaya nimekuwa nikitamani sana liwe upinzani waone hiyo crisis ndani yao, na wakiona hiyo itaimarisha upinzani, lakini siwaoni wakiona kwa miaka mitatu iliyopita, siwaoni wakirekebisha. Kwa tafsiri yake wanaendelea kuharibika kutoka ndani yao wenyewe. Yaani CCM wala sio threat ya upinzani, upinzani wenyewe unajibomoa. Nitakupa mfano. Kuna mbunge anaitwa nafikiri ni Joseph Mkundi, Ni mbunge, alikuwa mbunge wa Ukerewe kwa tiketi ya chama cha Mbowe, na bahati mbaya ilitokea pale Ukerewe meli ya MV Nyerere ilizama, wakapoteza maisha watu wengi sana. Kwa kama wiki mbili watu wote walikwenda Ukerewe kusaidia kuokoa watu, lakini kuwafariji. Mkundi chama cha Mbowe, mimi nimekaa pale wiki mbili, hakutokea kiongozi hata mmoja wa chama cha Mbowe, akiwemo Mbowe mwenyewe na mbunge wa jimbo lile wa chama chake. Tunafanya siku ya mazishi tunazika pale Halaiki, Mkundi alikuwa peke yake. Umenielewa mpaka hapo? Wiki mbili mbele Mkundi alijiunga na Chama cha Mapinduzi. Umeweza kunielewa kidogo hapo? Mpaka hapo. Sasa sidhani Mkundi alijiunga CCM kwa sababu alinunuliwa. Mkundi alijiunga CCM baada ya kugundua ya kwamba hapa hakuna chama, wamefariki watu zaidi pale ya 100. Faraja kubwa aliihitaji ni kwa watu wake wa karibu. Unajua kwenye vyama hivi sisi ni kama jamaa ya watu, ndugu, umenielewa? Chama cha Mbowe of course wale sio ndugu, hawaitani ndugu wala wale sio wale. Kwa mfano nikisema ni Mbowe ni bwana Mbowe, sio ndugu Mbowe.
Wanaitana kamanda.
Au makamanda, kamanda atakuwa makamanda wale bwana wewe, makamanda.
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 Paulina alikuwa mbunge wa chama cha Mbowe Babati mjini. Paulina mbunge mmoja machachari kweli kweli, mwanamke. Ogopa sana mwanamke akitofautiana na wewe, kwa sababu mara zote wanawake huwa na hoja mkitofautiana. Ushauri, rudi nyuma kidogo, fahamu hoja zake. Paulina amestruggle sana kusimamia baadhi ya mambo fulani ya msingi Babati kwenye chama chake enzi hizo, na hawakumsikiliza na walimpuuza. Sasa ogopa sana kumpuuza mwanamke. Paulina amehamia CCM. Umeelewa vizuri? Paulina si kama mbunge mwingine. Paulina alikuwa mbunge wa jimbo. Akikwambia kuna shida ameshindwa kuvumilia anaondoka, kimbieni mkae naye mtatue. Matokeo yake wanawakashifu, wanawasema vibaya. Sasa nina cases nyingi kama hizi ambazo sijawahi kuona chama cha Mbowe wakijitathmini. Matokeo yake wamekuwa wakitafuta visingizio kwamba hawa watu wananunuliwa na CCM. Kwa mfano, Paulina alilalamika kwenye chama chake mwanzoni, jamani, naonewa hapa, naonewa, naonewa, naonewa. Hakuna mtu alimsikiliza. Naonewa, naonewa, hakuna mtu alimsikiliza. Lakini Paulina ameonewa zaidi. Si nitasema kwa sehemu. Yupo kiongozi kule kwenye chama chao anamsumbua Paulina. Paulina ana mahusiano, ana mumewe, kila siku amuungia hivi. Utatoa utoi.
Kumbe hayo mambo yapo hadi vyamani, hadi kwenye vyama hayo mambo yapo.
Utatoa utoi. Utatoa utoi. Utatoa utoi. Sasa nini wewe mke wa mtu unaambiaje utatoa utoi? Hakuna mtu kamsikiliza. Wakatuma tume ya maadili ije kuwasikiliza. Haijawahi kutoa majibu mpaka muda huu ninavyoongea hapa kwenye kipindi. Paulina ameenda CCM. Badala ya kutatua tatizo unatia kisingizio, kanunuliwa. Haya, mbona ana perform vizuri saa hizi? Unajua mtu aliyenunuliwa ni kama bidhaa hivi, umenielewa? Haiwezi kuwa na faida yoyote, kwa sababu mtu aliyenunuliwa hana muunganiko wa kiitikadi na waliomnunua. Muunganiko wake ni fedha.
Umenielewa? Lakini tizama kazi anayofanya Paulina, anachapa kazi yule mama, yule dada like nobody's business.